Tafsiri yake ni kwamba inakwenda kutoa option zaidi kwa mwalimu namna ipi ambavyo ataamua kuipanga timu yake, lakini pia uongezeko la idadi ya wachezaji wa kigeni, maana yake kuna watu watatoka.
Yeah. Yeah, correct. Yeah.
Sio kutoka moja kwa moja, kuna wakati mwingine kwenye usajili unamuondoa kwenye orodha
Mpaka dirisha kubwa, kama atatafutiwa timu au kama kuna chochote mtachokifanya ili kwa mkopo ili kuhakikisha kwamba mnatimiza idadi ya wachezaji 12.
au kumpeleka kwa mkopo kikanuni, yes.
Yeah, na kuhusu wachezaji, kocha kuwa na machaguo mengi kwenye eneo uko correct, kwa sababu utake usitake, honestly speaking, mimi binafsi Simba uhitaji wa kiungo mkabaji ulikuwa sio mkubwa, kwa sababu tayari umetaja hapo wachezaji ambao wote ni wachezaji wazuri. Ngoma is fantastic, Kanute fantastic, Mzamiru national team player, kwa hiyo is a good player. Kwa hiyo sio kwamba ni eneo ambalo lilikuwa lina uhitaji sana, lakini unawapongeza Simba kwa kufanya usajili kama huu, kwa sababu inaenda kuongeza ushindani kwenye nafasi yenyewe na upana kwenye kikosi chao chenyewe, kwa sababu unapoletewa mshindani kwa upande wa Kanute, kwa upande wa Fabrice Ngoma, kama walikuwa wamerelax kwa sababu walikuwa hawapati challenge kutoka kwa mchezaji mwingine, moja kwa moja viwango vyao vitainuka, kwa sababu wanajua tukipungua tu kwenye uwezo wetu atakuja Babacar Sarr kuja kucheza. Na hata kama mmoja wapo akiwa anaanzia bench kati ya wachezaji watatu ambao tumewataja ambao wanaonekana ndo moja kwa moja hapo ni kikosi cha kwanza cha Abdelhak Benchikha, bado tutawapongeza kwa sababu hakuna kitu kizuri, japokuwa watu wengine wanaona kama ni kibaya, lakini unapokuwa na competition kali, yani leo hii unaposhuhudia mchezaji mwenye quality yupo bench kwa sababu kuna wengine wanacheza vizuri, basi unasifu hicho kikosi kina ubora mkubwa sana, kina ubora wa hali ya juu. Lakini cha msingi kingine nadhani options za kutumia hao wachezaji. Najua Master kazungumza kuhusu Ngoma namna anavyocheza, lakini viungo wengi wa Simba eneo la katikati, central midfielders na defensive midfielders, wana utofauti wao kwenye kucheza. Kanute tumemtaja, kuna muda anatumika kama box to box, lakini yeye mwenyewe ni kiungo ambaye nasema ni hard tackling, kiungo ambaye anafika sana kwenye challenges, anasaidia sana Simba timu yake ikiwa inahitaji mpira. Mzamiru tunamzungumza kiungo ambaye tuseme ni kiungo ambaye ana cover space kubwa sana, yani kwenye kila gap eneo la katikati Mzamiru utamuona. Ndio maana watu wengi wanasema mpaka wamempa jina la kiungo punda kwa sababu ya output ambayo yeye anaionyesha uwanjani. Kwa hiyo anapokuja Babacar Sarr atakuja na quality zake, atakuja na vitu ambavyo anaviweza. By the way, nimemtazama, huwezi kuconclude kwa sababu picha ama hizi video ambazo zinamuonesha Babacar Sarr ni video ambazo zinaonesha ubora wake, kwa hiyo huoni disadvantages zake, lakini ni kiungo ambaye anajua kupiga pass either short range au long range passes. Ni kiungo pia ambaye physically yuko vizuri, kwa maana yake kwenye kugongana ama kwenye kutafutana ni mbabe kwenye mwili yuko vizuri, lakini ni kiungo pia ambaye anaonekana yuko intelligent kwenye positioning, yani maana yake nafasi ambayo anaikaa inaisaidia timu yake kuinusuru isije kuvamiwa ama kuja kwa Simba kwenye kikosi chao, lakini ni usajili ambao unaenda kuongeza upana na ushindani kwenye kikosi chao.
Inawezekana mwalimu ameona hilo kwa sababu ni pendekezo la kocha.
Lakini na swali lingine la kujiuliza, why alikuwa huru na wale Monastir walimsajili mwezi Julai mwaka huu, walimsajili mwezi wa 7, mwezi wa 11 wakamwacha. Why walisajili akatumikia muda mfupi na wakaachana naye?
Lakini tunakubaliana kwamba si kila mchezaji bora kwenye timu A, timu fulani anaweza akawa ni mchezaji bora kwenye timu fulani.
Ni swala la kujiuliza pia.
Alafu kingine Master, najua hivi karibuni tumecapitalize sana kwa wachezaji ambao wamefeli kwenye, ama sio wamefeli, ambao hawajafanya vizuri kwenye nchi za North Africa. Khalid Aucho mpaka anakuja Yanga, lakini hata Chama hakuwa na stints nzuri North Africa. Hata huyu Fabrice Ngoma japokuwa tumemtoa, wamemtoa wapi? Wamemtoa Al Hilal, lakini hakuwa na mwenendo mzuri alivyokuwa Morocco.
Sudan, Raja.
Yes, wengi tu tumekuwa tukicapitalize kwa kwao kutotumika ama kutofanya vizuri wakiwa North Africa, lakini wakija huku kwetu wamekuwa wakifanya vizuri. Sitaki kusema moja kwa moja labda ubora wao sio mkubwa, maybe environment. Tulisikia ripoti za wachezaji wengi sana, kama unakumbuka Salamba, kama unakumbuka issue ya Adamu Adamu, namna inavyokuwa ngumu kusettle North Africa. Kumbuka tamaduni tofauti, lugha ni tofauti. Nakumbuka North Africa ni teams ambazo zinatoa sana kipaumbele Kwa wachezaji ambao ni wa ndani. Yaani sitaki kusema wako bias, lakini kama wanaipa kipaumbele sana wachezaji wao ambao wanazalishwa na timu yao.
Yeah.
Kwa hiyo mimi huwaga sina doubts moja kwa moja na mchezaji anayetoka kule anakuja huku. Yaani akishindwa kuperform basi utaamini kote kote akuwa vizuri, lakini bado naendelea kuwapongeza wachezaji ambao wameweza kucheza North Africa kwa consistency kubwa kama Ibn Mao. Yaani kucheza kwenye ushindani kama ule pale, miaka nenda rudi, upo tu Egypt, unabadilisha tu teams na kwa Egypt ilivyo unakuja kuwapongeza, lakini bado sio wachezaji wengi ambao wanafanya vibaya North Africa wakija huku kwetu naona angalau kuna kitu wanakionyesha.
Oh yeah.